Ambao Mungu ametukabidhi tuweze kumshukuru na kuliinua jina lake na tuweze kuomba. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunakushukuru na kuliinua jina lako. Asante Mfalme kwa jinsi Bwana umekuwa pamoja nasi katika wiki mzima ambayo imeisha. Twajikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba Mfalme utakuwa pamoja nasi, utaweza kutembea pamoja nasi na utaweza kutuongoza. Twajikabidhi mbele zako tukiomba ya kwamba Mfalme, ibada hii yetu twajikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba Mfalme ukaweze kutuongoza. Twaombea washirika wetu wa Maraba Bible Baptist Church mahali popote walipo, walio wadhaifu, Mfalme utaweza kuwa pamoja nao na utaweza kuwaponyesha. Twaombea wale ambao hawana, Mfalme utaweza kuwaonekania. Asubuhi ya leo tunapoanza, twajikabidhi mikononi mwako tukiamini utakuwa pamoja na kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza kuhusu the answer of God, jibu la Mungu. If the answer of God is yes, nobody can change the answer of God. Nataka kuangalia katika kitabu cha Hesabu mlango wa 23 kuanzia mstari huo wa 19. Biblia inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amesema hatalifikirisha. Tazama, nimepewa amri kubariki. Yeye abarikie, yeye amebariki, nami siwezi kulichagua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wako yu pamoja naye, na sauti kuu ya ufalme i katika hayo. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba ikiwa jibu yake ni ndio, what he said will be so. Kile ambacho amesema kitakuwa hivyo. Our God is true. His words are true. His ways are true. Kwa hivyo ikiwa jibu lake ni kweli na njia zake ni kweli, hakuna wakati ambapo atabatilisha yale aliyoyasema. Kwa hivyo akisema ni ndio, ni ndio. What he said will be so. Kile ambacho Mungu amesema kitakuwa kulingana na vile alivyosema, na hakuna kitu ambacho kitaweza kubadilika msemo wa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho Mungu amesema ni hivyo. Akisema ni kweli, ni kweli. Akisema maneno yake ni kweli, ni ya kweli. Akisema njia hiyo ni kweli, hiyo ndiyo njia iliyo kweli, na hakuna kitu ambao kitaweza kubadilika. He is not human to lie. Yeye si mwanadamu aseme uongo au abatilishe kwa sababu yeye ni mwanadamu. Mungu wetu ni Mungu ambao ni Mungu wa kweli. Ni Mungu ambaye hawezi kubatilisha yale ambayo amesema, ameyasema. Kwa hivyo tumtazamie Mungu wetu, tumtegemee Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ni kweli na yale ambayo ameyasema ni ya kweli, na kile ambao amesema ni kweli ni kweli. Kwa hivyo he says no, it is no. He says yes, it is yes, kwa sababu yeye ndiye ambaye amesema. He says he will not do it, it is that he is not going to do it, kwa sababu yeye si mwanadamu abadilishe. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba twaweza kuomba sana tukiomba janga hili liondoke, na Mungu hajasema ndio liweze kuondoka. Wakati atakaposema ndio ili iweze kuondoka, itakuwa ni ndio na itaweza kuondoka janga hili. Na kwa hivyo tuweze kumwamini Mungu wetu. Mstari wa 25 inasema, Baraki akamwambia Balaam, basi usiwalaani kabisa wala usiwabariki kabisa, Lakini Balaam akajibu akamwambia Balaki, je, sikukuambia ya kwamba kila neno Bwana atakalolisema sina budi kulitenda? He wanted not to bless them, amalize baraka, awabariki kabisa, na kama ni kulaani asiwalaani kabisa. Naye akamwambia yale ambao Mungu amesema, ikiwa ni kubariki ni kubariki kabisa, ikiwa ni kulaani ni kulaani kabisa. Kwa hivyo Mungu wetu akisema ni ndio ni ndio, na hakuna mtu anaweza kubadilisha yale. His blessings are full and not half. That's why when the blessing comes, he could not bless them half. He has to bless them fully. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba do as the Lord say and all the blessing will be on your side. Fanya yale Mungu anataka wewe ufanye, na baraka zitakuwa upande wako, nawe utakuwa mshindi, na maisha yako yatakuwa maisha yenye furaha, kwa sababu unamtegemea Mungu. Doesn't matter how long we'll stay in the house, but when the Lord says yes, it is yes. Akisema atabariki na aseme amebariki, itakuwa ni hivyo. Na Mungu akibariki amebariki, na hakuna ambaye anaweza kubatilisha yale ambayo Mungu amesema. Na Mungu akisema ni ndio, ni ndio. Kwa hivyo kile nataka kumwambia ni ya kwamba asubuhi ya leo, the answer of God is yes. Na jibu la Mungu ni ndio. Kama unahitaji baraka kutoka kwa Mungu, usiwe mtu wenye kigeugeu, usiwe mtu wa kubadilisha, kwa sababu Mungu hapendi mtu ambao ni kigeugeu. Uwe mtu ambaye atakayesimama kwa njia ya Mungu na kusema ukweli kutokana na njia ya Mungu. Yale Mungu amekwambia kama ni ndio ni ndio, kama ni la ni la. Kwa hivyo mtegemee Mungu, weka maisha yako kwa Yesu Kristo. His words are true. Our God is true. His ways are true. He is not a human to lie. If he says yes, it is. If he says no, it is no. If he says yes, it is yes. He say he will not do it, it is he will not do it. So let us trust our Lord. Tumwamini Mungu wetu, tumtegemee Mungu wetu, naye maisha yetu yatakuwa mema. Na maisha yetu yatakuwa maisha yenye furaha, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa amani, na Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa baraka. Yeye sio kama mwanadamu. Mwanadamu atakwambia leo haya, kesho akwambie haya, na aweze kubadilisha, lakini Mungu wetu habadilishi. Hebu niwaambie washirika wetu wa Maraba Bible Baptist Church, mumwamini Mungu, mumtegemee Mungu, kwa sababu Mungu wetu akisema ni ndio ni ndio, na akisema la ni la. Kwa hivyo tukiendelea kumtumainia Mungu wetu, tuendelee kumtegemea Mungu wetu, Mungu wetu ataweza kutushindania. Hata janga hili likija katika nchi yetu na lije na nguvu aina gani, Mungu wetu ataweza kutushindania na maisha yetu yatakuwa mema. Kwa hivyo tuendelee kumtegemea Mungu, tuweke maisha yetu kwa Yesu Kristo, na wakati ambapo tunapoweka maisha yetu kwa Yesu Kristo, tuweze kuwa na tumaini ya kwamba siku moja janga hili litaondoka na tutarudi katika nyumba ya Mungu na tutakuwa tukisifu pamoja. Kwa hivyo kile nawaambia, baraka za Mungu ni ndio, na ikiwa ni ndio ni ndio, ikiwa ni la ni la. Kwa hivyo wewe jiweke mbele za Mungu, mkabidhi Mungu kile ambacho, kwa sababu Mungu wetu si Mungu kigeugeu. Alisema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 30, akasema matajiri hawataleta zaidi, wala masikini hawataleta kilichopungua katika hiyo nusu sekeli watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Nawe utakapotoa hizo fedha za upatanisho mikononi mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu.
Ndiposa Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu si kigeugeu, ndiposa aliyesema hata kama wewe ni tajiri utatoa kiasi kile ambacho kinahitajika katika nyumba ya Mungu. Ikiwa wewe ni maskini hutatoa kiasi ambao kimepungua. Na ndio maana Mungu wetu anasema anahitaji hiyo fungu lako la kumi, anahitaji hiyo sadaka yako, ili kazi ya Mungu isiweze kukwama na nyumba ya Mungu iweze kuwa inaendelea na kazi ya Mungu iweze kuendelea. Haimaanishi ya kwamba wewe ni tajiri utatoa zaidi. Mungu hataki zaidi, anataka kamili fungu lako ili aweze kukubariki. Na ndiposa anasema leteni shaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, asema Bwana wa majeshi, mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosa aura. Hakusema ya kwamba toa zaidi, baraka ziwe zaidi. Alisema kamili ghalani. Kwa hivyo Mungu wetu si Mungu wa kigeugeu, ni Mungu ambaye yale ambayo anayasema ndiyo yale ambayo yanafanyika. Kwa hivyo asubuhi ya leo mtegemee Bwana Mungu wako, kwa sababu his answer is yes, jibu yake ikiwa ndio ni ndio, na hakuna what he has said will be so. Na kwa hivyo our God is true, his words are true, and his ways are true. He is not a human to lie. He says no, it is no. He says yes, he will do it, he will do it. If he says he will not do it, he will not do it. His blessings are full, they are not half. Kwa hivyo Mungu akitaka kukubariki, atakubariki na baraka zake zitakuwa sio nusu, zitakuwa ni zote. Kwa hivyo tumtegemee Mungu wetu na tuamini Mungu wetu na kile anachohitaji tuweze kumtolea ili baraka zikaweze kuwa upande wetu. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukikushukuru na kulinua jina lako. Asante Mfalme kwa jinsi Bwana umekuwa pamoja nasi, umeweza kutuongoza katika ibada hii na tukaona mwisho wa ibada hii. Tuwaweka washirika wetu wa Maraba Bible Baptist katika mkono wako tukiwaombea ya kwamba Mfalme utaweza kuwabariki mahali popote walipo, utaweza kuwainua mahali popote walipo, utaweza Bwana kuwa pamoja nao walio wadhaifu, walio wanyonge, walio ambao hawawezi, Mfalme ukaweza kukutana na mahitaji yao. Twajikabidhi mikononi mwako tukiamini utakuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo na utaweza kutuongoza katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Tumtegemee Mungu. Washirika wetu wa Maraba Bible Baptist Church, mnaweza kutazama katika YouTube ama mtazame katika peji yetu ya Maraba Bible Baptist Church, na Bwana awabariki na tuendelee kumtegemea Mungu. Amen.